Mwaka 2019, 2019, haki za kisiasa nchi hii afadhali wakati wa ukoloni kuliko wakati huu. Yaani kulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, ukianzia kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye kata, haki hizo ziliporwa moja kwa moja. Hakuna tena haki ya watu kushiriki kwa furaha kikamilifu katika kupata haki zake za msingi katika kujumuika kisiasa ili kupata maendeleo endelevu kama ilivyosema serikali hapa. Maendeleo endelevu yanashirikisha uhai wa binadamu, haki za msingi za binadamu. Kwa hivyo uchaguzi ule ulikuwa haupo, ukawa ni wa upande wa mmoja, na wala sio wa chama kimoja tu, ukawa ni upande wa dola unaosimamiwa na dola. Chama cha siasa ikabadilika kuwa ni chama cha dola katika kupora haki za msingi za watu kujumuika. Mwaka jana hali kadhalika ikaendelea hivyo. Sasa tuko wapi leo hii na kwa nini tuko hapa leo hii? Kwa kifupi sana, nilikuwa najaribu kusoma African Charter on Democracy, Elections and Governance. Here, African Charter. Hii African Charter ilivyoridhiwa miaka 2007, takriban miaka 14 iliyopita, nchi za Afrika 46 zimesaini, nchi 34 zimeratify. Tanzania hatujasaini wala hatuja ratify. Tanzania hatujaridhia wala hatujasaini kuhusu haki za Afrika za kidemokrasia, za kiuchaguzi na za kiutawala, good governance, za utawala bora. Tanzania hatumo. Na nikifikiria heshima ya baba wa taifa, Tanzania kuwa kitovu cha ukombozi wa kusini mwa jangwa la Afrika, heshima ya Tanzania katika bara la Afrika, heshima ya Tanzania duniani. Wamezungumza vizuri sana ndugu yangu naibu katibu mkuu hapa na ndugu yetu Olengurumwa Onesmo hapa mratibu, kuhusu ibara yetu ya 8, ibara yetu ya 9 na kuweza kuridhia tamko la ulimwengu la haki za binadamu la tarehe 10 ya mwezi wa 12 la mwaka 1948 siku ya Ijumaa. Tumeridhia tamko hilo. Sasa kama tumeridhia tamko hilo sisi wa Tanzania ndani ya katiba yetu, je, wamesema serikali lazima ifuate sheria tulizoweka, katiba tulizoweka. Je, serikali leo hii inafuata katiba yetu yenyewe? Leo tunaweza tukawa na katiba kama katiba, lakini hatuna ukatiba, kuishi ile katiba yenyewe. Hatuna kitu kinachoitwa ukatiba. Tunasema tunayo katiba inazingatia haki za binadamu, tunayo katiba inazingatia uhuru wa kujumuika, ibara ya 18, uhuru wa kusema, uhuru wa kufanya shughuli zetu za kisiasa. Je, ibara hiyo inazingatiwa? Kwa hivyo unakuta serikali ndio kiongozi nambari moja wa kuvunja katiba na kuvunja haki za msingi za kisiasa ndani ya nchi. Na hii haitatusaidia kwa sababu tunazungumza maendeleo endelevu ya kumshirikisha kila mmoja wetu aweze kukuza utu wake. Sasa tufanye nini? Naomba ni rai yetu hapa tulipofika leo hii, miaka 60, kesho birthday ya miaka 60. Je, tuna wanasiasa wengine wako magerezani kwa makosa ambayo hayatujengei heshima ndani ya nchi. Mtu kama ndugu yetu Mbowe, ni sehemu nazungumzia sababu nazungumza kwa niaba ya wanasiasa wote, yuko gerezani. Sasa inatupa heshima gani? Ndugu naibu katibu mkuu, hebu tuwaombeni serikali muondoe haya mashtaka ambayo hayana kichwa wala mguu, ili tuweze kuwasherehekea sote kwa pamoja birthday ya kesho ya miaka 60 ya uhuru wa nchi hii. Mashtaka kama ya ndugu Mbowe kwa kweli hayaleti heshima taifa letu, hayaleti heshima nchi yetu, hayaleti, hatuweki katika, hatutaki kuingilia mambo yaliyoko mahakamani na hatutaki kuingilia uhuru wa mahakamani, lakini hebu tujiulize kwa mioyo ya dhati, yanajenga heshima utu wa Mtanzania, nafasi ya Mtanzania katika dunia ya leo.